Katika usiku wa joto la Manhattan, wakati taa za jiji zikimetameta na misafara ikipishana kwa kasi, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alijikuta akisimamishwa, si kwa sababu ya siasa, bali na msafara wa Rais wa Marekani Donald Trump. Macron alikuwa ametoka kuzungumza mbele ya dunia katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York. Hotuba yake ilikuwa imesisitiza mshikamano wa kimataifa na matumaini ya amani. Lakini dakika chache baadaye gari lake likasimama katikati ya barabara, likikabiliwa na kizuizi cha polisi waliokuwa wakilinda njia kwa ajili ya msafara wa Trump, rais mwenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Badala ya kungoja nyuma ya vioo vya giza vyenye tinted, Macron alishusha kioo kisha akashuka kabisa kwenye gari. Wapita njia waliokuwepo walishuhudia tukio hili la nadra, kiongozi wa taifa akisimama katikati ya mitaa ya New York akipiga simu moja kwa moja kwa rais wa Marekani. "Habari yako?" Macron anasikika anamwambia Trump kwenye simu. "Guess what? Nasubiri mtaani sababu kila kitu kimesimama kwa ajili yako bwana." Aliongea kwa tabasamu na kicheko mwishoni.
How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you.
Simu hiyo hata hivyo haikubadilisha hali mara moja, lakini Macron hakuonesha kukerwa na polisi wa usalama barabarani walimuomba radhi. Badala yake akavua vazi la urasmi, akapiga hatua za ujasiri katikati ya Midtown, akitembea na walinzi wake wa usalama kupitia mitaa iliyozibwa. Kwa muda mfupi, Manhattan ilishuhudia tofauti ya mitindo miwili ya uongozi. Msafara wa Trump ukipiga honi, barabara zikiwa wazi kabisa, na Macron akionekana mtu wa kawaida akitembea miongoni mwa raia, na hadi alipata muda wa kuzungumza na kupiga picha na watu mbalimbali waliokuwa katika mitaa hiyo. Tukio hili limeenea sana mtandaoni, picha na video za Macron akitembea kwa miguu zikilinganishwa na msafara wa magari ya kivita wa Trump zikisifiwa kama ishara ya ujasiri na urahisi wa kiongozi huyu wa Ufaransa. Maafisa wa Ufaransa walisema ratiba haikuathirika, lakini picha hii iliandikwa kwenye mitandao ya kijamii kama dakika ambazo Macron aliwaonesha Wamarekani kuwa hata wakuu wa nchi kubwa wanaweza kutembea kama watu wa kawaida tu.
I know, I know. It's just, I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in frozen right now. There's a motorcade coming right now. That's why. I'm sorry.
If you don't see it, let me cross.